Yangu ina nguvu, nimeimarisha, nimeistrengthen, nimechochea moto kwenye madhabahu yangu.
Amen.
Anenielewa aseme amen.
Amen.
Ndio maana nakufundisha first of all, epuka manunguniko. Unaharibu madhabahu yako wewe mwenyewe. Every time unanungunika, unalalamika, unaharibu madhabahu yako wewe Namba mbili, usiwaseme vibaya watumishi wa Mungu, kwa sababu kila mtumishi wa Mungu unayemuona, Mungu amempa kuchochea moto kwenye madhabahu.
mwenyewe. Amen.
Anachochea moto kwenye nini?
Kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu. Sasa unapoenda kumsema vibaya, unapingana na mtu ambaye ni kuhani katika ulimwengu wa roho. Mungu anakuondolea nguvu. Kuna nguvu inaondoka kwenye kinywa chako. Namba mbili, sasa unataka maneno yako unapotamka yatimie, lazima ujue hilo neno unalotaka litimie. Huenda hilo eneo unalotaka neno unalolitamka. Nisikilizeni vizuri, kwa sababu hichi kipengele usipokielewa utabaki unajiuliza, mbona prophet alisema maneno yanawaleta malaika? Mbona prophet alisema, mbona mimi natamka malaika watokee? Kuna madhabahu imejengwa, hujajua namna ya kuishughulikia. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu amemtuma malaika anaenda kumtokea Gideon. Gideon anatakiwa akawaokoe wana wa Israeli. Kulikuwa kuna madhabahu imejengwa. Hapakuwa na namna Gideon angeweza kuwaokoa wana wa Israeli wakati ile madhabahu bado imesimama. Kazi ya kwanza Mungu aliyomwambia, alimwambia angusha madhabahu ya baba yako. Na mbaya zaidi, ile madhabahu ilikuwa ya baba yake mwenyewe. Mungu akamwambia angusha ile madhabahu. Ukimaliza kuiangusha, jenga madhabahu nyingine ya Bwana. Ukimaliza kuijenga hiyo madhabahu, nenda sasa ukawaokoe wana wa Israeli. Wewe unajishangaa, mbona kila nikitamkaga neno zuri halitimii? Ila nikitamkiwa mabaya. Kwani kuna mambo hata kama hujayatamka unashangaa tu yameshatimia. Kuna madhabahu. Sasa unataka maneno mazuri unayojitamkia yatimie, lazima ujifunze kuomba. Haleluya. Tunapoingia kwenye maombi, maana yake hapo tumeingia kwenye mfumo wa kimadhabahu. Mfumo wa nini? Kimadhabahu. Maana yake umetamka neno juu ya maisha yako, juu ya hatima yako, alafu unaingia kwenye maombi, unaanza kuomba. Sio maombi ya siku moja. Kuna mambo jiwekee ratiba, ombea hata mwaka mzima. Huwa nashuhudia hapa na leo tena ngoja nishuhudie, ili usije ukalaumu unasema mimi sikuelekezwa. Watu wa Mungu, kuna mambo ombea hata mwaka mzima.
Amen.
Kuna mambo nimeyaombea nadhani almost a year, mwaka mzima ninaombea jambo moja. Kuna vitu kwenye maisha yangu hata vita ya aje haiwezi kaviondoa, kwa sababu madhabahu niliyoijenga pale. Hebu mwambie jirani yako usiwe dhaifu.
Usiwe dhaifu.
Utaonewa.
Utaonewa.
Mwambie mwingine tena usiwe dhaifu.
Usiwe dhaifu.
Utaonewa.
Utaonewa.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa wengi tumekaa kidhaifu. Akiombea jambo siku mbili siku tatu umekata tamaa. Ha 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 ha. Wewe jifunze kuomba. Mwambie jirani yako jifunze kuomba.
Amen. Jifunze kuomba.
Omba.
Amen.
Kuna watu wanasema mimi sijui cha kuomba. Anzia hapo hapo. Amka usiku. Chukua yale mafundisho, chukua yale maombi ambayo tunaomba hapa kanisani. Weka, anza kufuatisha. Omba.
Amen.
Kuna vitu ukiwa serious kwenye maombi ukaomba, ukamaanisha, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Baba fanya njia mahali ambapo hapana njia. Unaamka usiku, kaba kalose kalinda yeke baka sotolo, Baba fanya njia katika jina la Yesu. Alafu Jumapili unakuja na sadaka nzuri inayokuuma, unamtolea Mungu. Unaambia Baba, kwa sadaka hii nataka nione njia katika maisha yangu, nataka nione wepesi.
Amen.
Alafu ukienda kuongea na watu unajitamkia maneno mazuri, na kuambia hivi mambo yatatokea.
Amen. Amen.
Mambo yatafanya nini?
Amen. Mambo yatatokea.
Haleluya.
Amen.
Ukiona kuna eneo kwenye maisha yako umetamka maneno yamekataa kutokea, ujue kuna madhabahu unatakiwa uishughulikie.
Amen.
Yaani haiwezekani wewe unakiri wiki nzima kwa kupigwa kwake nimepona, kwa kupigwa kwake nimepona, na bado ugonjwa uko hapa. Yaani wewe kuna vitu hata kama hujavikiri, hata kama hujavisema. Sasa prophet umetufundisha tukisema neno mambo yanatokea. Mbona mimi kila nikisema hamna kinachotokea? Wewe unaishiaga kwenye kusema, unaenda kulala. Tamka alafu omba. Haleluya. Elia alisema mvua inakuja.
Amen.
Baada ya pale alienda kulala. Aliingia kwenye nini?
Maombi.
Kwenye maombi.
Kile unachotaka kitokee kwenye maisha yako usikiwishi tu, usiishie kukisema. Omba, omba, toa na sadaka. Omba alafu toa na nini?
Na sadaka.
Kama unafikiri hela Mungu amekupa ukaweke wigi, ununue viatu, ununue suruali, haya nenda ufanye. Wengine tushagatoka huko. Haleluya.
Amen.
Muda mrefu sana.
Amen.
Hela ya sadaka waga hailiwi. Hela ya sadaka usiingize kwenye matumizi.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hela ya sadaka usiende kusuka. Kaa na nywele mbaya, lakini jua umemtolea nani? Mungu.
Mungu.
Kuna watu hapo hawanielewi. Haleluya.
Amen.
Funga na kuomba, ombea maisha yako. Afu uone kama maneno unayoyatamka yatakuwa hayana nguvu tena. Afu mheshimu mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima ujifunze. Yaani kuna vitu, kuna maneno yatakutokea kwa sababu tu unamheshimu mtumishi wa nani? Na huyo mtumishi wa Mungu ni nani?
Mungu.
Ni mimi. Haleluya. Ni nani?
Amen. Ni wewe.
Prophet. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mchukulie prophet poa, utatabiri mpaka utataka kufa, hamna kitakachotokea. Kwa sababu kuna maneno ulishamtamkia mtumishi wa Mungu yameshaondoa nguvu katika kinywa chako.
Amen.
Wangapi wako tayari tuingie kwenye maombi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Unapotamka neno, jifunze pia kwenda kuomba ili hilo neno ulilojitamkia lifanye nini? Litimie.
Mtimie.
Unapotamkiwa neno, sawa?
Amen.
Nenda pia uombe lile neno zuri ulilotamkiwa liweze kufanya nini? Kutimia.
Timia.
Ukiona kwenye maisha yako kuna aina ya mambo mabaya huwa yanajitokeza, hata kama hujayatamka, ujue kuna madhabahu. Ukiona ukitamkiwa neno zuri halitimii, ila ukitamkiwa baya linatimia haraka sana, kuna madhabahu. Na kuna madhabahu unapoijenga, kuna maisha ya maombi unapokuwa nayo, ukajenga madhabahu yako, ukajenga madhabahu kwa maombi, ukajenga madhabahu kwa kujitamkia neno, ukajenga madhabahu kwa utoaji. Ile madhabahu inayoruhusu matukio mabaya kwenye maisha yako inakuwa haina nguvu.
Nguvu.
Na madhabahu inayoruhusu mambo mazuri kwenye maisha yako inakuwa ina nini? Ina nguvu.
Nguvu.
Ananielewa aseme amen.
Amen.